Mimi naitwa Paul Malimbo, ni afisa programu ambaye nashughulika na ufuatiliaji wa vyombo vya habari. Kwa hiyo jukumu langu kila siku ni kusoma vyombo vya habari na kuona ni kwa namna gani vinaripoti kila kitu kwa kufuata maadili na taratibu za uandishi wa habari. Katika kipindi ambacho ugonjwa umekuja au tuseme ugonjwa umejitokeza toka ulivyokuwa huko China, mwanzoni uandishi ulikuwa kidogo haukuonyesha kwamba kuna tatizo kubwa linakuja. Kwa hiyo walikuwa wanachukua tu kidogo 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 kidogo, lakini kadiri siku zilivyokwenda tuliona mabadiliko. Tuliona mabadiliko kwamba waandishi wa habari wanaandika habari zinazohusiana na corona kwa muktadha wa kuwaelimisha wananchi kwamba nini wafanye ili waweze kuepukana na hili tatizo. Kwa hiyo vyombo vya habari naweza kusema vimefanya kazi kubwa sana kuhakikisha zile taratibu zote za kumkinga mwananchi zinafanyika. Sasa katikati tuliona kunakuwa na gap kwamba hili ni tatizo jipya na ni tatizo ambalo halikuwahi kuwepo toka zamani. Kwa hiyo tukaona tutengeneze mwongozo ili tuweze kuwasaidia waandishi wa habari namna ya kuandika habari, lakini pia namna ya wao wenyewe kama waandishi wa habari kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tulitengeneza mwongozo na kuusambaza kwa vyombo vyote vya habari ikiwepo Mlimani TV na Mlimani Radio ili waweze kusoma na kufuata vile vitu ambavyo vimewekwa mle ndani. Kitu ambacho tunaona mpaka sasa bado hakijakaa vizuri, japo hakitokei mara kwa mara, ni uandishi wa vichwa vya habari. Kumekuwa na vichwa vya habari vinaandikwa ambavyo naweza kusema havina faida sana kwetu. Kwa mfano, ukisema kikongwe cha miaka 60 chahofiwa kufa na corona, hii sio headline nzuri. Lakini corona yachukua sura mpya. Sisi kwenye miongozo yetu tunajaribu kuwaambia waandishi wa habari tusilete taharuki, tusitengeneze hofu. Sasa unapomwambia mtu corona yachukua sura mpya, sasa sijui unamwambia sasa ilikuwa ina sura ya kinyago, sasa imechukua sura sijui ya nini. Yaani unaendelea kumtisha mwananchi badala ya kumsaidia achukue tahadhari. Hata kama imechukua sura mpya, mwananchi anatakiwa aendelee kusimama kwenye kunawa mikono, kuweka social distance na vitu kama hivyo.
Tungependa kufahamu ninyi kama Baraza la Habari nchini Tanzania MCT, ipi tathmini yenu kwa vyombo vya habari na wanahabari kwa ujumla juu ya namna ambavyo wamekuwa wakiripoti kuhusu janga hili la corona na ambavyo wanaweza wakaelimisha jamii ili kuweza kuepukana na janga hili?
Bado vyombo vya habari vina jukumu la kuelimisha watu. Ndio maana nilikuwa nasisitiza vyombo vya habari vingejikita katika kila siku kuwa na issue ambayo inahusiana na corona. Tumeshaona Waafrika tunakufa na huu ugonjwa. Tena sio tu watu wazima, hata vijana wanakufa na huu ugonjwa. Ugonjwa hauna mzungu, hauna Mwafrika, wote tunakufa. Hauna Mzigua wala Mmakonde, wote tunakufa. Kwa hiyo ni jukumu letu waandishi wa habari kuwaeleza namna ugonjwa unavyosambaa ili wao waweze kuelewa kwamba kama ugonjwa huu unasambaa kwa njia hii, maana yake si Mwafrika wala mzungu ambaye hatapata ugonjwa huu.
Na mtazamaji, hayo ni maelekezo ya Baraza la Habari hapa nchini MCT kwa wanahabari na vyombo mbalimbali vya habari kuhusu kuripoti habari ambazo zitailinda na kuielimisha jamii dhidi ya janga hili la COVID-19 linalotokana na virusi vya corona. Na nimeona tu nikupatie nafasi ya kukuonyesha namna ambavyo baraza hili la habari hapa nchini wanaunga mkono juhudi za serikali kwa kufanyia kazi nyumbani ili kuweza kuilinda jamii dhidi ya maambukizi mapya ya ugonjwa huu wa COVID-19. Na sasa nikupatie nafasi ya kukupeleka kwa wananchi ili uweze kuwasikia wao wanajikingaje na wanatafsiri vipi nafasi ya vyombo vya habari katika kuwaeleza habari zenye tija na zinazowasaidia katika kipindi hiki ambacho dunia ipo katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa COVID-19.
Vyombo vya habari naona vimesaidia sana kwa sababu vyombo vya habari kushirikiana na Wizara wa Afya, kuna matangazo mbalimbali sana, vipeperushi mbalimbali wanatangaza kuhusiana na ugonjwa hili, jinsi ya kujikinga.
Kiukweli vyombo vya habari vimesaidia sana, vimefanya kazi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia channel zote za habari kuanzia TV, radio, social media, Vyote vinaongelea si chini ya 70% kuhusu ugonjwa huu, athari zake, jinsi ya kujikinga na statistiki mbalimbali kuhusu duniani, wagonjwa wamekufa wangapi, wangapi wameambukizwa. Kwa hiyo vinasaidia sana kiukweli.
Ni maoni ya wataalamu wa sekta ya habari na wananchi kwa ujumla ambao wameonyesha mwamko juu ya elimu ambao wameipata toka katika vyombo vya habari dhidi ya kujikinga juu ya ugonjwa huu wa COVID-19 unaotokana na virusi vya corona, ambapo imeonekana elimu hii imewafaa wengi kwa maana wameonyesha desturi ya kunawa mikono yao kwa maji na vitakasa mikono kabla ya kuingia ofisini. Lakini kikubwa, juhudi hizi zisiishie hapa, bali zizidi kwenda mbali zaidi ili kuikinga jamii dhidi ya maambukizi mapya ya ugonjwa huu wa COVID-19. Kutoka Dar es Salaam, Hija Shamte, Mlimani TV, elimu kwanza.